Hello, my people. Good morning, good afternoon, and good evening, good night to those who are experiencing night at this particular time. Na watu wangu, hata kama mimi huwa sitaki kuingilia maneno haya ambayo yapo katika mtandaoni, kwa sababu ukiangalia mengine utaonekana kuwa mjinga zaidi, mengine utaonekana ni kana kwamba umekosa akili. But there is this thing that if we leave it the way it is, I think we are going to go too far with the content. Na hii itafanya kwamba watu leo kwanza, na hii itafanya ya kwamba anything mtu hata anaweza akaumia na akafa, kwa sababu we are making everything and anything to look like it is a lie. So I won't say much, but I want to call upon my brother Senior Dave. I've never indulged myself into issues that are not pertaining me. Sijawahi jiingiza katika mambo ambayo sio yangu, lakini kama mzee na kama mtumishi wa Mungu ambayo watu wengine hawataki kusikia nikijiita ama nikiitwa mtumishi wa Mungu, it is the Lord who chose me, not them. I think this one naye imeenda too far. I'm just asking my brother Senior Dave and Pastor Elijah, because death is something that cannot never be faked. Na mimi kuna vitu ambazo siwezi nikachezea, ugonjwa, kifo. I better play with something else. Hii ni ugonjwa, kifo na neno la Mungu sichezeangi. So that is why I want to ask you, my brother Senior Dave. We want at least that you clear the air on the demise of Pastor Elijah's mother. We don't want to joke around with some things. Hata wale ambao mnajitokeza kujoke around, because I don't know whether if those people criticizing or maybe talking about the death of pastor's mother to be a lie. Sijui kama wanajua kwa kina ama wanajua relatives wao. So me, I will not talk about it whether if it is not or it isn't. But please, level yenye tunaelekea level mbaya yenye we are recruiting everybody to be wicked. We are recruiting everybody to be bitter for nothing. And I'm requesting the parties that are concerned ya kwamba hii naye ni serious. Juu hata mimi singependelea kwamba mtu atoe content na kitu kama hicho. I remember mimi there's a time I lost my two cousins. Mwingine alijaribu kutengeneza content. A very big man mwenye anasema yeye ana akili nyingi. Alijaribu kutengeneza content. But mimi nilimtumia tu message nikamwambia it's okay. Let our God be in control. So vitu kama vifo tusitengenezee content. Na tunasema kwamba kwa sababu nani pia alifanya hivi akafanywa hivi, so I also come up and make a content on somebody. You make a content on me being fake IPOA, make a content on me being something else. But if it is true, whatever that you are saying, it is true.
It will just come out. Na wakati ambapo umeona mtu akimbizani na wewe, aulizani na wewe, wakati labda mimi ni mtu ambaye ningekuwa nakimbizana na watu, ningekimbizana na watu wengi, not only YouTubers. Mimi ni mtu ambaye nimeteswa, nimenyang'anywa. Mimi ni mtu ambaye mtu alitoroka hata na my 65,000 shillings. And that was the money that I had between me and poverty. I became bitter, yes. I talked what I could talk, but I did not even do anything. Nilimwachilia hivyo akaenda. And that was long time ago, 2019. And that guy later came back to church and we greeted each other and we tukasalimiana. Na hiyo haikuzuia Mungu kubariki huyo mtu hata alipokuwa ameninyang'anya. He is now going to contest for MCA seat kwao. Anaenda kucontest MCA. Haikufanya Mungu akose kumbariki. So watu wangu nyinyi, ukiwa umejitolea kabisa kabisa kwamba mimi sasa kazi yangu ni ya kwamba huyu amekuwa ni adui wangu na ni adui wangu, ni adui wangu na lazima nimmalize. Wewe wakati huo you are wasting time into that yeye maybe ana invest into his future or her future. So let's stop wasting time with things that are quite repetitive, things that are quite, I don't know, I don't want to describe it with some English terms. Mtaona ni kana kwamba I'm being arrogant, but I'm worried if the world tunaweza fika mahali ambapo tunaelekea, because I don't believe ya kwamba Pastor Elijah can come up and just say my mother is dead. And if that thing is cooked, Pastor, mimi na request as a friend now. Wanasema kwamba rafiki yako hata akikuchapa kofi, he means well. Lakini adui anapokusifu hujue ya kwamba you will be dead the next day. So with me, I'm talking as a friend. Put us in the light. Put your able fans in the light. Because penye tunaendelea sasa, if itawachiliwa tu iende hivyo na ikuwe ni kama ni content, watu wachape nao content na iwachwe hivyo bila kurespondiwa ama bila kujibiwa, there is nothing that is genuine that shall come hapa kwa YouTube na watu waamini. Some people will mean well. Like right now, there is a kid, genuine kid who is suffering now at Sugoi Girls. Hawezi pata amenities. Ni kwa sababu now people believe that everything is a fake, everything is a connery, everything is a conmanship. So my brother, you know me very well, and you know that I don't indulge into people's businesses, and you know that I mean well when I say this. Please come out clearly so that you can ashame the devil who is trying to bring falsehood into every good thing that maybe is happening. And when I talk of the devil, I'm not talking of a human being. God uses human beings. And as the devil is also a masquerader, he also uses human beings. So you never know, it is maybe the devil who has risen against the people of God, and he has chosen somebody to use to bring or maybe to execute his plans.
So I want to solemnly request, guys, nimenyeshewa, ndio maana unaona nimevaa hichi kitu mzito. I'm tired, but hii leo imenibidi nikaweze kuiaddress because I don't imagine somebody can just go online and say my mother is dead. God forbid. Ati sasa mimi nimeenda online, ule mama yangu ninayempenda zaidi, hata kama anagonjeka gonjeka jinsi anavyogonjeka, niseme ya kwamba amekufa ndio nichange? Wacha tu nibaki maskini. Kama ni hiyo, wacha tu nibaki maskini. So sometimes when you are criticizing some of the things, let us sometimes think. And these people who are challenging this, what if you come and realize that it is true that Pastor Elijah's mother died? Will you be able to apologize? What a public shame will it be? Ninajua maneno ni matamu, neno ni tamu, ulimi ni tamu sana, kuzungumuza ni tamu sana, lakini kuna mambo ambayo tukae na break. With me, I know nothing. I'm in the dark, but I'm yet to know. But this is my stand. Please, my brother, Senior Dave, please, the servant of God, Pastor Elijah, can you give us some clarifications on this? Hii msinyamazie ati ni content ana make, hapana. Msinyamazie hii tafadhali. Because ukinyamazia hii, that will be the norm of the day. Please give us some clarity and some of the tangible, kind of tangible materials and articles that shall vindicate you from these radical, ill motivated opinion about the loss of your mother. But all in all, my condolences. You have lost your mom, but please come out clear and vindicate all of us from all these anxieties, because we are now making the world and the people no more good that is remaining on earth. Please look like try and vindicate yourself.